Sasa sisi tunasema sisi tufanyeje? Sisi hatuna nguvu ya mtu kusimamia kwamba kile chuo pale Tunduru ambapo kuna vitu vingi sana vingeweza kufanyika. Nilitoa mfano nikasema Tunduru kwa mfano, wale SUA wakija pale Tunduru wanalima korosho, tunaweza tukawa hata na kitengo cha chemical engineering pale Tunduru. Lakini Tunduru pia ni wilaya ambayo ina matunda, tunaweza tukawa hata na kitengo pale cha ukamuaji, na yote yanaingia katika mambo ya chemical engineering. Lakini ni jambo la kusikitisha kuona kwamba tunaambiwa Tunduru kutakuwa na branch ya SUA, all of a sudden tunaambiwa hakuna bajeti hiyo. Kwa hiyo ni kitendo ambacho mimi kimenisikitisha sana. Lakini pia nimezungumzia kuhusu hili eneo ambalo tayari wanasema kuna fedha zimekuja. Lakini haya mambo yakianza yanafanywa polepole kiasi kwamba mpaka unashangaa unasema kwani fedha hazipo? Kama fedha zipo, tunataka mchakato huo tuambiwe ni mchakato wa nini? Manunuzi yanachukua muda gani kununua? Kama manunuzi si unakwenda unanunua kitu unaweka, kitu kinachotakiwa kianze sasa ni ujenzi. Lakini tukiendelea na hivi ndio mama mambo yetu yanakuwa wakati wote pole pole. Mimi nina mashaka pia kwamba hiki chuo kitaanza baada ya miaka mingapi? Hata hicho tunachosema ni branch ya uhasibu kutoka Arusha kitaanza kwa muda gani kama mambo yenyewe ndio haya ya kusuasua? Kwa hiyo Ruvuma tutabaki tu tumejaza VETA. Sisi tunataka chuo kikuu. Tunataka chuo kikuu, na ni jambo ambalo nimelizungumza sana. Nimelizungumza sana ndani ya bunge. Ruvuma tunahitaji chuo kikuu. Leo hii unaona Kagera wameshaanza na chuo kikuu kule. Tayari Mheshimiwa Rais amekwenda kule, tayari chuo kimeanza. Sasa na sisi huku Ruvuma tuna viongozi, hebu tusaidiane, tupige kelele, tuwe na chuo kikuu immediately. Vyuo vikuu vyote vile vya taasisi za dini vimekufa. Na kulikuwa na chuo kikuu kizuri kilichowasaidia sana wananchi kule Peramiho, kile cha uganga kimekufa. Lakini serikali ingetusaidia kwa sababu hata hizi private universities zinahitaji mkono wa serikali, kwa sababu wanaosoma huko ni watoto wa serikali, ni watoto wa nchi hii. Lakini vile vyuo vimekufa kule, na nisikitike tu kusema ndugu mwandishi wa habari, hata wa watu waliowekeza kule Peramiho wanasikitika sana, kwa sababu watu walijenga guest house, watu walilima sana kwa ajili ya mboga zipatikane, maduka yalikuwepo kule, Vyote hivyo vimekufa kwa sababu vile vyuo vya makanisa vimekufa. Sasa serikali lakini kwa ajili ya kuokoa hizi private sectors tunasema ni wadau wa maendeleo, lakini tunapoona wanakufa, wanasinzia, tuwasaidie. Kama wanahitaji majengo tuongeze majengo. Kama wanahitaji wahadhiri basi tuwasaidie hata kuwasomesha wahadhiri kwa ajili yao. Na kama wanahitaji labda, manake kuna swala la majengo, kuna swala la wahadhiri, lakini kuna swala la fedha za uendeshaji. Kama wanakosa hizo, serikali inaweza kuwapa ruzuku jamani. Mbona tunatoa ruzuku kwenye mahospitali? Kwa nini tusisaidie hivi vyuo vya makanisa au vya misikiti? Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo wakati wote linakuwa linaniumiza sana, nikiangalia jinsi watu wanavyopenda elimu, wanavyopenda kuwekeza huko, lakini bado kwenye private sector, kwenye universities bado tumeviacha vyuo hivi vimekufa. Utafikiri serikali hii haipo jamani. Mimi nimuombe waziri wa elimu aangalie upya hili swala. Aliangalie upya aone kwamba mkoa wa Ruvuma sasa tubadilike na sisi, tuwezeshwe, tusaidiwe, manake ni kuomba tu sasa. Mimi nimeshangaa sana. Narudia tena, nimeshangaa kitendo cha kuondoa nguvu Tunduru kupeleka sehemu nyingine SUA. Kwa nini sisi tumeonewa? Au sisi hatuna mtu wa kutuvuta huku Ruvuma? Mimi nimesema hayo na Mwenyezi Mungu anisaidie.